Na uhitaji wa soko la mpunga nchini, wakulima wametakiwa kupanda mbegu zilizofanyiwa utafiti na taasisi za utafiti wa mbegu ili kuondoa uwezekano wa kupanda mbegu zinazoweza kuwaingizia hasara. Jimmy Mengele aliyeko mkoani Morogoro anaarifu zaidi.
Akiongea katika maonyesho ya wakulima wa mbegu bora 32 za mpunga chotara ikiwemo Azo 39 inayodaiwa kuzalisha tani 10 kwa hekta mkoani Morogoro, afisa mawasiliano ya kampuni ya Afritech Wandera Ojanji amesema mbegu hiyo imeonyesha mapinduzi hususan katika nchi zilizo kusini mwa Sahara ambapo imefanyiwa majaribio Kisumu na Malindi nchini Kenya na kampuni ya Afritech for Rice Seed Technology Limited na kuletwa Tanzania kwa ajili ya majaribio ili kikubalika na serikali baadaye iweze kuinua kipato cha wananchi na kupunguza uhaba wa chakula. Huku kaimu afisa kilimo wilaya ya Mvomero Ruth Mazengo ameshauri kuwa utaratibu wa utambuzi wa mbegu lazima ufuatwe.
Watanzania ndio washatengeneza ile mbegu ili wapelekee serikali kuifanyia pia majaribio yake ndio iruhusiwe kuuziwa kwa wakulima.
Naona kitu kizuri mahali fulani, hasa mbegu, basi unapitia channel zinazotakiwa. Aidha unafika ofisi ya wilaya, ukifika pale unaweza ukasema jamani, mimi nilienda sehemu fulani nikapata kitu moja mbili tatu. Basi wanakupa ushauri kwamba aidha nenda kashirikiana watu na watafiti, wanaenda kukifanyia utafiti.
Aidha, Veronica Ulio ambaye ni mkulima amewahi kuchukua mafunzo ya mbegu hizo nchini Kenya amesema kuwa mbegu hizo ni bora ukilinganisha na mbegu nyingine, kwani hazina gharama kubwa, hustahimili ukame na kukomaa mapema, huku wananchi wakimpongeza mkulima huyo kwa fursa aliyoiona na kuwashirikisha, ikiwa ni lengo la kuona wakulima wanalima kilimo chenye tija.
Inakabiliana na magonjwa mengi, haipati magonjwa kirahisi kama mbegu zingine tulizozizoea. Inavumilia ukame kutokana na mabadiliko ya nchi ya hewa.
Hii mbegu tuliyoiona sasa hivi hapa, uzao wake inakuja tani 6, 7, 8 mpaka 10.
Pate hichi kilimo ambacho cha kutukwamua katika maisha, kwa sababu nalima sana lakini mapato madogo.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel.